Asiyebadilika, Yesu asiyebadilika, nimemuona asiyebadilika, Yesu we.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Oh, nimemuona asiyebadilika, anaitwa Yesu we, asiyebadilika, nimemuona mimi asiyebadilika, Yesu we.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Huyo mchumba wako anaweza badilika, lakini Yesu wangu asiyebadilika, nimemuona mimi asiyebadilika, Yesu we.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Ao marafiki zako wanaweza badilika, lakini Yesu wangu asiyebadilika, nimemuona mimi asiyebadilika, Yesu we.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Oh, nimemuona asiyebadilika, anaitwa Yesu we, asiyebadilika, nimemuona mimi
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
badilika, Yesu we. Oh, nimemuona asiyebadilika, anaitwa Yesu we, asiyebadilika, nimemuona mimi asiyebadilika, Yesu we.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Cheza kidogo, cheza kidogo. Haleluya. Yesu akisema ndio, hakuna kupinga. Akisema leo hautaendesha daladala tena, hakuna kupinga. Huyu ndiye Mungu anayetuinua viwango kwenda viwango vingine. Haleluya! Huyu ndiye Mungu anayetutoa chini na kutuweka juu. Mungu tunayemwinua, Yesu wa Nazareti. Oh, nimemuona asiyebadilika, huyu Yesu wangu asiyebadilika, nimemuona asiyebadilika, Yesu we.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Nimekutana naye aliyeponya Bartimayo, anaitwa Yesu we, asiyebadilika, nimemuona mimi asiyebadilika, Yesu we.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Oh, nimekutana naye aliyefufua Lazaro, anaitwa Yesu we, asiyebadilika, nimemuona mimi asiyebadilika, Yesu we, asiye.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Mimi nimekutana naye anayeinua wanadamu, anaitwa Yesu we, asiyebadilika, nimemuona mimi.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Haleluya, Yesu we. Oh, nimekutana naye kiboko ya wachawi, anaitwa Yesu we, asiyebadilika, nimemuona mimi asiyebadilika, Yesu we.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Oh, nimekutana naye anayewaponya wagonjwa, anaitwa Yesu we, asiyebadilika, nimemuona mimi asiyebadilika, Yesu we.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Oh, nimekutana naye anayeinua wanyonge, anaitwa Yesu we, asiyebadilika, nimemuona mimi asiyebadilika, Yesu we.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Oh, nimekutana naye anaitwa mume wa wajane, huyu Yesu we, asiyebadilika, nimemuona mimi.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Hey! Yesu we. Oh, asiyebadilika,
Ni Yesu peke yake,
asiyebadilika, ye,
ni Yesu peke yake,
asiyebadilika,
ni Yesu peke yake,
ni Yesu peke yake, asiyebadilika, ni Yesu peke yake, asiyebadilika, asiyebadilika,
asiyebadilika, asiyebadilika. Ni Yesu peke yake,
asiyebadilika,
ni Yesu peke yake,
ni Yesu peke yake, asiyebadilika, ni Yesu peke yake.
asiyebadilika,
Aya, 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 aya.
asiyebadilika.
Saka sasa kase. Cheza kwa Yesu.
Chia chia tena. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu.
Amen.
Sifa, sifa, sifa kwa Yesu.
Amen.
Sifa, sifa, sifa kwa Yesu.
Amen.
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 Cheza tena, cheza tena, cheza tena, cheza. Hey! Tunamuinua nani?
Tunamwinua Yesu.
Tunamsifu nani?
Tunamsifu Yesu.
Tunamchezea nani?
Tunamchezea Yesu.
Tunamuinua nani?
Tunamwinua Yesu.
Tunamsifu nani?
Tunamsifu Yesu.
Tunamuinua nani? Hala tena.
Tunamwinua Yesu.
Inua, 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 inua Yesu, inua Baba, inua Yesu, inua Baba, inua Yesu, inua Baba, inua Yesu, inua Baba, inua Yesu. Vigelegele. Inua, inua. Tujaribu kale kastaili ketu Bwana. Weka mikono miwili juu namna hii. Weka juu namna hii. Weka juu namna hii. Moja, mbili, moja, mbili, twende. Ah, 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 twende. Zunguka kidogo. Moja, mbili, tatu, nne, go. 1, 2, twende. Chia, chia. Tunamwinua Yesu. Twende tena, twende tena. Weka mikono miwili juu. Weka juu. Moja, mbili, tatu, twende. Eh, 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 ah. Zunguka. Twende. Mbili, ah, tatu, twende. Usicheke, usitikisike. Utakosa mbingu. Moja, mbili, twende. Vigelegele. Hala, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Baba, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yahweh, inua. Inua Yesu, inua. Inua Baba, inua. Inua Yesu, inua. Inua Baba, inua. Yana solo bana yo. Vigelegele. Hale kele kele. Yekele kele. Yekele kele. Kele kele. Yekele kele. Kele kele. Yekele kele. Kele kele. Kele kele. Kele kele. Yekele kele. Kele kele. Yekele kele. Kele kele. Yekele kele. Kele kele. Kele kele. Kele kele. Kele kele. Ala yekele kele. Ah, kele kele. Ala yekele kele. Kele kele. Kele kele. Kele kele. Yekele kele. Kele kele. Dose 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 dose. Sikia. Usiwe mtu wa namna hiyo. Tafuta watu watano usibaki upande mmoja. Wengine wako huku. Mpaka wapendwa wako kule. Wape baraka. Tafuta jirani. Bariki jirani yako kwa jina la Yesu. Tafuta jirani, tafuta tafuta jirani, tafuta mwingine, tafuta jirani, tafuta. Bariki jirani yako kwa jina la Yesu.
Jambo. Kwenye tenti kuna watu, tutoke mpaka kwenye maduka huko. Waambie bariki jirani yako kwa jina la Yesu. Usiwe mchoyo, nasema usiwe mchoyo, nasema usiwe mchoyo. Bariki jirani yako kwa jina la Yesu. Bariki, tafuta mwingine, tafuta mwingine, tafuta, tafuta mwingine, tafuta Yesu, tafuta. Bariki jirani yako kwa jina la Yesu. Tafuta, tafuta mwingine, tafuta tena, tafuta mwingine, tafuta tena, tafuta mwingine, tafuta tena, tafuta, tafuta, tafuta mwingine, tafuta tena. Bariki jirani yako kwa jina la Yesu. Tafuta tena, tafuta mwingine, tafuta tena, tafuta mwingine, tafuta tena, tafuta mwingine, tafuta tena. Bariki jirani yako kwa jina la Yesu. Tafuta tena, tafuta mwingine, tafuta, atafuta, tafuta tena, tafuta tena, tafuta mwingine, tafuta tena, tafuta mwingine, tafuta tena, tafuta mwingine, tafuta tena, tafuta mwingine, tafuta tena. Nasema bariki jirani yako kwa jina la Yesu. Hapo inatosha. Chukua kitambaa, chukua kitambaa. Chukua kitambaa chako, tafuta kitambaa. Tafuta kitambaa. Tafuta kitambaa. Nataka tucheze kisukuma kidogo ete. Kisukuma kidogo. Andaa kwanza kitambaa, andaa kitambaa, andaa kitambaa chako. Tafuta kitambaa. Tafuta kitambaa. Tunakwenda kusawazisha, tunakwenda kulitangaza jina la Yesu. Kulitangaza jina la Yesu. Tafuta kitambaa. Tunakwenda kuadhimisha jina la Yesu. Hapo hapo. Tena jiweke sawa. Hapo hapo tu. Usikate sasa. Tena jiweke sawa. Kuna baraka zako kulia. Tena kulia. Kila mmoja kulia yake. Uko kulia kweli wewe? Uko kulia kabisa. Nasema tena kulia. Tena kulia. Twende tena kulia. Tena kulia. Hapo hapo. Achezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, achezea Yesu, chezea Baba, chezea Yesu, chezea Yesu. Nasema tena jiweke sawa. Imeanza kuwa vizuri. Kuna baraka zako kushoto. Twende tena kushoto. Ninasema kushoto. Ninasema kushoto. Twende tena kushoto. Ninasema kushoto. Kushoto mara tano. 1, 2, 3, 4, 5. Hapo achezea Yesu, chezea Baba, chezea Yesu. Wewe chezea Yesu wewe. Chezea Yesu Baba. Tena chezea Yesu tena. Chezea Yesu wewe. Nasema jiweke sawa. Kaa sawa. Kuna baraka zako huko nyuma. Tena nyuma. Tena nyuma. Tena nyuma. Sasa hapo hapo. Nyuma mara tano. 1, 2, 3, 4, 5. Weka mikono miwili juu. Twende sasa. Achezea Yesu. Wewe chezea Baba. Achezea Yesu. Nasema chezea Baba. Vigelegele. Weka kitambaa juu, kitambaa juu sasa, kitambaa, weka kitambaa juu. Weka kitambaa juu. Mwana Masai, nipe kitambaa hauna? Leta hiki hapa. Wewe ndio wa kwangu. Mola asema. Naonea kwa mwana Masai. Hallelujah!
Amen.
Weka kitambaa namna hii. Weka kitambaa juu. Weka juu. Weka juu. Weka juu. Uko tayari?
Yeah.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
1, 2, 1. Hala ya kele kele. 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 Twende.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Yesu makofi ya kutosha. Tunamtangaza Yesu ambaye ni mwanaume wa wanaume, anaitwa kiboko ya wachawi.
Amen.
Akifika kwako hautabaki kama ulivyokuwa. Akifika kwako, akikukuta wewe bado ni masikini, anakuachia utajiri, maana yote aliyabeba msalabani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaabudu kwa ufupi, na baada ya hapo nitamwalika mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Matoshi, atakuja kushukuru Mungu kwa ajili ya neno. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wathama. Hapo hapo tu. Yesu ni wathama. Wa thamani kuliko vyote. Bwana Yesu ni bora kuliko vyote. Wa thamani, ni wa thamani. Kanisa, imba wa thamani. Huyu Yesu ni wa thamani. Oh, wa thamani, wa thamani kuliko. Bwana Yesu, yeye ni bora kuliko vyote. Nasema wa thamani, huyu Yesu wangu. Imba wa thamani, Yesu ni wa thamani. Nasema wa thamani Yesu kuliko vyote. Bwana Yesu, Yesu ni bora kuliko vyote. Wa thamani, wa thamani. Praise. Imba wa thamani, Yesu
Yesu ni wa
thamani. Nasema Yesu ni wa thamani
Wa thamani
kuliko vyote.
Kuliko vyote.
Bwana Yesu,
Bwana
Yesu ni bora
bora kuliko
wa thamani.
Wa thamani.
Yesu, imba tena wa thamani. Yesu
Yesu ni wa thamani.
Wa thamani
Wa thamani
kuliko vyote.
Kuliko vyote.
Bwana Yesu
Bwana
ni bora kuliko vyote.
bora
Wa thamani.
Wa thamani.
Wa thamani.
Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu na watu wote na wakaribisheni kwa muda mfupi. Sogea mahali hapa usikie ujumbe unaoweza kukusaidia kwenye maisha haya. Tuombe. Baba, nikushukuru, nikubariki kwa ajili ya jioni ya leo. Shilabela ni sehemu ya dunia. Kuna watu wako mahali hapo uliowaumba kwa mkono wako. Jioni ya leo tuko mbele zako, tunatamani watu hawa useme nao kupitia maneno yako ya uzima. Bwana, usiache kuzungumza nao Karibu Bwana, wako tayari kukusikia. Watakusikia kwa sababu wako karibu mahali hapa, na wengine watakusikia kwa sababu wako mbali. Kupitia spika hizi na sauti hizi zitawafikia. Nami ninaomba na kuombea neno lako. Mtumishi wako mpe hekima, aseme na watu wako hawa. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Ni jioni nzuri ambayo Mungu ametujalia kutupatia kupata neema ya kufika eneo hili la Shilabela tarehe ya 29 mwezi wa 7 2026, tukiwa tumebeba neno la matumaini kukuletea na kukuambia. Tumekuja sisi wenyewe kwa gharama zetu, lakini tukiwa tumetumwa na Mungu kukuambia lile ambalo binafsi linakupaswa kulifanyia kazi. Kwa hiyo mahali ulipo, hata kama uko kwenye biashara, hata kama umekaa mahali popote umetulia, sauti hii inakusikika na inaonekana mahali pako. Chukulia manani kila ambacho Mungu anataka kuzungumza na wewe jioni ya leo. Na jioni hii ninapenda niwaletee watu wa Shilabela neno ambalo linasema, ukimwendea Yesu na yale uliyo nayo, yeye ni mwepesi sana kuyagaili na kuyaacha na kukupatia mambo mengine katika maisha yako. Ukimwendea Yesu pamoja na yale uliyo nayo, yeye ni mwepesi kugaili na kuyaacha na kukupatia vitu vingine ambavyo wewe unaweza ukaendelea navyo, wewe unaweza ukaishi pamoja navyo. Naomba tuanze kuangalia habari hizi vizuri katika Biblia ili uone Mungu anazungumza nini kupitia maisha yako. Naomba tusome Yona, kitabu cha Yona sura ile ya kwanza. Tuanze na mstari wa kwanza kuendelea mpaka wa 9, na usikie Mungu anaanza kuzungumza na wewe kila ambacho Mungu amekitamani ukisikie, kila ambacho Mungu anatamani kifike kwako, kila ambacho Mungu anatamani ukione na ukakifanyia kazi na kikalete matokeo ya tofauti katika maisha yako.
Neno la Mungu linasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona
Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamwijia Yona.
mwana wa Amitai
Huyu alikuwa ni mwana wa Amitai.
kusema,
Likamwambia,
ondoka uende Ninawi,
nenda Ninawi, kama ambavyo Mungu ametuambia, ondokeni muende Shilabela, kuna watu wangu na mtu mmoja ambaye ninatamani akasikia jambo moja la kufanyia kazi, ili mwezi huu unapoisha amalize katika kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yake.
mji ule mkubwa,
Mji ule mkubwa, senta nzuri kubwa ya jioni,
ukapige kelele juu yake,
nenda ukawaambie wakati wanaandaa nyama choma, wanaandaa majiko ya kuchomea mahindi, wanaandaa vitu mbalimbali vya kuweka kwa ajili ya biashara ya jioni, ukawaambie habari hii ambayo inawahusu katika maisha yao.
kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Ndiyo, kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri machoni pa Bwana,
Lakini Yona
lakini Yona alipoambiwa
akaondoka
akaondoka, akakimbia Tarshishi.
akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Yeye akaona sababu ya kwenda huko hakuna. Yaani maana yake Mungu alipotusemesha kuja Shilabela, tungeamua kuacha tukaishia mitini na kila mmoja akaendelea na shughuli zake, akafanya kila anachokiona. Mwingine akasalimia ndugu Runzewe, mwingine akaenda Bukoba, mwingine akaenda Buchosa, mwingine akaenda Sengerema. Lakini sisi hatukufanya hivyo kama Yona alivyofanya. Bwana alipotuambia peleka neno hili kwenye senta ya Shilabela, manispaa ya Geita, ukawaambie neno hili ya kwamba mimi kwenye siku chache za kumaliza mwezi wa 7 kuna vitu ninataka Nivirudishe kwenye maisha ya watu wanaoishi kwenye senta ile. Na sisi tukakubali, tukamwambia Bwana tuko tayari, tukamwambia Bwana tumekubali, tukamwambia Bwana tutaenda, tukamwambia Bwana tutatoa gharama, tukamwambia Bwana tutawaeleza.
Akatelemuka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Akaenda mpaka Yafa, akaiona melikebu inayoenda Tarshishi,
Basi akatoa nauli,
akalipa nauli yake, akapanda melikebu
akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi,
aende pamoja nao Tarshishi. Naomba nisikilize vizuri. Naomba nisikilize vizuri. Kuna watu wamesikia matangazo yetu wakaanza kufanya shughuli zingine ambazo zitawafanya wasilisikie neno hili. Naomba unielewe. Kama utaukimbia ujumbe huu, uelewa unamkimbia Bwana, na Bwana hawezi kukimbiwa, bali atakufuata mpaka mahali ambapo utakimbilia. Maana Yona anatumwa kwenda Ninawi na yeye anakataa, analipa nauli, anaenda Tarshishi. Nisikilize nini Mungu alifanya juu ya Yona.
ajiepushe na uso wa Bwana.
Ndio
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Mungu akamfuatilia Yona kwenye melikebu, akatuma upepo mkali, kwa sababu kila kitu Mungu anaweza kukiamua. Unajua Mungu ana vitu vingi. Kuna watu wengine nyakati ukizidisha vitu vya ajabu mbele za Mungu na huonyeshi vitu vyovyote vinavyowezekana kuwepo, Mungu anaweza kuiamuru hata bodaboda, anaweza kuamuru hata kabajaji kakakupitia kakavunjavunja hiyo miguu, na ukaenda kukaa Bugando miezi mitatu, umepumzika, huwazi dhambi, unawaza uzima, na unapotoka huko unakuwa umeshajua kumbe kwenye hii dunia kuna Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia kitu chochote kwenye maisha yako ili akurejeshe mahali anapotaka. Yona akatumiwa upepo mkali baharini, meli ikashindwa kutembea, ikashindwa kwenda, ili mrudishe Yona akatimize kazi ya Bwana aliyoikusudia.
Basi wale mabaharia wakaogopa,
Wale mabaharia wakawa na hofu,
kila mtu akamwomba Mungu wake.
kila mtu akamuomba Mungu wake.
Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni
Mizigo kawaida ya safari za kwenye maji, mawimbi yakizidi huwa tunaanza kupunguza shehena ili meli izidi kuwa nyepesi kutoka chini ya maji kuanza kuja juu. Wakaanza kutupa shehena, lakini upepo bado ni mkali, haupungui.
ili kuupunguza uzito wake.
Ndiyo
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu,
Yona akawa ameshuka akaenda chini kama injinia wa meli, akaenda akapumzika, akalala, wakati anajua anachokikimbia ni kipi.
akajilaza akapata usingizi.
Akajilaza akapata usingizi.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu wa huyo atatukumbuka tusipotee.
Kuna watu wengi wamekimbia wakaacha kumsikiliza Mungu kwenye maisha yao. Wapo watu waliotoka Geita wakakimbia wakaenda ziwani kwenda kutega, lakini hata kwenye kutega hawakukutana nazo. Wakakimbia wakaenda kwenda kuchimba dhahabu, na kwenye kuchimba dhahabu hawakufanikiwa. Wakakimbia wakaenda polini wakaanza kuchoma mikaa, nako hawakufanikiwa. Wakakimbia wakaenda kuanza kufua nguo na kuosha vyombo kwenye mafamilia, lakini bado hawakufanikia. Wakakimbia, akaacha ndoa yake akaenda kuolewa na mwanaume mwingine, akifikiria acha nijaribu nione huku pengine kuna mlango, lakini pia hata huko hakufanikiwa. Akakimbia akaamua kuwa machinga wa kutembea, amebeba vitu mgongoni, mkononi, anatembea kila nyumba, kila geti, akigonga na kuwauzia watu vitu, lakini pia hata huko hakupata kufikia malengo aliyoyakusudia. Kwa nini? Mungu hawezi kukimbiwa. Mungu anaweza kukupa riziki maeneo yoyote. Mahali ambapo watu wengine wanakimbia, ndipo mahali ambapo mtu mwingine anatoboa. Mahali pengine watu wanatoboka, wewe Wanaondoka, wewe unaingia. Wakati wanafunga maduka, wewe unafungua. Wakati wanauza pikipiki, wewe unanunua ya pili. Eneo ni lile lile. Kwa nini? Mpe nafasi Mungu akuonyeshe maajabu kwenye eneo hilo ulilonalo, kwenye mazingira hayo ulionayo. Acha kukimbia.
Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako.
Ndipo wakamwambia, hebu tuambie uliotufanya tufike mahali hapa. Unajua, sikiliza kidogo.
Kazi
Unajua, ndio maana huwa ninawaambia watu wanapenda kupokea tu watu kwenye familia zao bila kutaka kuangalia background zao. Kuna mtu anaweza kuja kwenye nyumba yako, baada ya siku chache ukaanza kuziona baraka za nyumba zako zinabadilika na maisha yanakaa vizuri. Lakini kuna mtu mwingine akiingia kwenye familia yako, kila kitu kinaharibika. Biashara hauuzi, hupati faida, kila unachokifanya upate hasara. Wewe unaanza kufikiria labda eneo unalouzia una chuma ulete. Acha nikwambie, sio chuma ulete, mbegu uliyoiweka ndani sio yenyewe. Kuna watu wengine wanaleta mabinti wa kazi kwenye nyumba zao wakidhani ni mabinti wa kazi, kumbe amebeba mchawi mmoja akamleta nyumbani kwake, na baada ya kufika akatengeneza connection na wachawi wenzie. Badala ya kuwa mahali pa kulala na kupumzika, yeye akatengeneza kuwa kilinge cha kupumzikia wachawi, waganga na washirikina kwenye nyumba yako. Unamlipa mshahara binti wa kazi, lakini bado chakula ndani hakitoshi, maana usiku wanakuwa na sherehe, wanakula kwenye hiyo nyumba. Kwa nini una mtu ambaye sio sahihi? Ni vizuri umuulize Bwana, mgeni aliyeingia kwangu ana baraka hana baraka? Wakamuuliza Yona, kwa nini wewe umelala wakati sisi tunatabika? Wakamuuliza Yona, bange bale sabola, bange bale ponya miliko, obebe walalaga ole munoke utamana gegege tole habo bitole yako yakala. Hebu tuambie, una siri gani mpaka ulale wakati sisi tunataka kuangamia? Ndio.
nawe umetoka wapi?
Na wewe unatokea wapi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Na nchi yako ni nchi gani?
Nawe u mtu wa kabila gani?
Wewe ni mtu wa kabila gani? Lete majibu yake.
Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbinguni,
Akawaambia, mimi ni Mwebrania, mimi ninamcha Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ndio
aliyeziumba bahari na nchi kavu.
aliyetengeneza bahari mpaka na upepo unaowasumbua.
Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia,
Wale watu waliposikia habari hizi wakaogopa,
ni jambo gani hili
wakasema, kwa nini umefanya hivi?
ulilolitenda?
Kwa nini umetutendea hivi?
Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia
Wale watu walijua huyu mtu amemkimbia asiyekimbiwa, ajiepushe na uso wa Bwana.
ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Ni naomba unielewe vizuri watakatifu. Kuna watu wengi wameamua kutokumsikiliza Mungu aliyewaumba akamtengeneza vile alivyo. Unajua ndugu zangu, Mungu ndiye aliyetutengeneza, Mungu ndiye aliyetuumba, katengeneza wembamba, katengeneza wafupi, katengeneza warefu, katengeneza wanene, katupa sura za tofauti tofauti. Mwingine ukimuona ni mweusi kama tairi, mwingine unakuwa kama anakaaga kwenye liochi, mwingine ukimuona unaweza ukashangaa ni Mchina au ni Mwarabu, hajulikani kabila lake. Ukimwangalia mwingine sura ni nusu kama anafanana na sokwe kidogo. Nataka kukubaliana na habari ya wanasayansi ya kwamba yawezekana tulitokana na nyani, maana mpaka vidole viko mbali vilivyokaa. Hiyo ni shempo. Mungu ametutengeneza, lakini ametufanya hivyo kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya mamlaka yake, ili tumwabudu, ili tumtukuze, ili tuishi pamoja na yeye. Na huyu Mungu huwa hakimbiwi, huyu Mungu huwa haachwi. Hata kama utaenda kwa mganga wa kienyeji, bado mganga wa kienyeji anaweza kuichana jogoo, anaweza kuchana kifaranga kwenye damu akauona msalaba wa Yesu badala ya kuona mchawi. Kwenye mnyaa badala ya kuona wachawi akaona kitabu. Kwa nini? Mungu hakimbiwi.
Hata kama utajichanganya ukaamua kufanya dhambi nyingi, Mungu hawezi kukukatia tamaa. Kama ana kitu ndani yako hawezi kukukatia tamaa, bado atakutafuta kwenye eneo hilo hilo, ukiwa dukani, ukiwa sebuleni, hata kama umejificha, bado Bwana atazungumza na wewe mahali ulipo. Hawezi kukukatia tamaa. Ndio.
Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie?
Wakamuuliza Yona, tunakufanyaje sasa? Maana tuko kwenye hali mbaya hapo,
Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka.
bahari inazidi kuharibika.
Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini,
Yeye akawaambia, msihangaike, nikamateni mimi, halafu kisha mnitupe humo baharini,
basi bahari itatulia.
na bahari itanyamaza. Maana aliyeifanya bahari itikisike lazima ataniona na atawaachilia ninyi muendelee na safari yenu.
Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata.
Ndio anafahamu ni kwa sababu yangu ndiyo maana tufani hii imetupata mahali hapa.
Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu
Wale watu wakafuta kasia kwa nguvu
ili wapate kurudi pwani,
ili wajaribu kurudi,
wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana.
hawakuweza. Walikuwa wanataka kujaribu kumhurumia, kumsamehe Yona, lakini bado haikuwezekana. Wakafanyaje?
Basi wakamlilia Bwana
Basi wakamlilia Bwana, wakasema, tunakuomba Bwana,
wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu,
tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitubatilize na damu yake isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana
wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia. Kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda.
umefanya kama ulivyokusudiwa.
Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Wakamkamata Yona, wakamtupa baharini, nayo bahari ikatulia.
Ndipo wale watu
Naomba unisikilize vizuri wewe mtumishi wa Mungu, naomba unisikilize wewe mwenyeji wa Shilabela, unielewe kile ninachotaka kukuambia. Kila mahali unaweza ukapakamata pasikupatie matokeo unayowaza. Kwa nini bado hujamsikiliza aliyekuumba? Lazima ulijue kusudi lake. Kuna watu wanaendesha pikipiki, wanapata hela ya kula kwenye nyumba, wananunua na viwanja, wanajenga na nyumba. Wewe tangu umeanza kufukuza kuendesha pikipiki, hata hela ya kula nyumbani ni ya kushangaikia. Kila unachokifanya hakiwezi kuwepo. Kuna watu walianza kuendesha baskeli, Geita bado haina vumbi, haina hata lami. Leo wana nyumba zao, leo wana familia zao, lakini wewe haujaona chochote kinachotokea. Kwa nini? Lazima ufike mahali utathmini, ujifikirie, uwaze ya kwamba Baba anahitaji nini kwenye maisha yako. Kuna mambo wakati mwingine ukishindwa kumtendea Mungu, Mungu anasimamisha mipango yako, Mungu anasimamisha mambo yako. Kila mahali unapopakanyaga panaharibika. Ukiajiriwa kwenye hoteli, hoteli inaanza kupata rosi. Kila unapoosha vyombo unavunja glasi 2 mpaka 3. Mwisho wa mwezi haulipwi, zote zinakatwa madeni, hauwezi kupata kitu chochote. Kwa nini? Bado kuna jambo ambalo Mungu analitaka ulifanye kwenye maisha yako, ndipo utakapofikia malengo yale ambayo Mungu anayahitaji kuwepo. Ni kweli unatamani, watu wengine hata mitaji yao ilikuwa ni kidogo, ni wewe uliyekuwa unawaongezea wanapokwenda kuhemea mzigo, lakini cha ajabu uliokuwa unawasaidia kuwaongezea fedha, leo wako mbali, wewe uko chini. Waliisha kuzidi, wewe bado uko pale pale. Unakuwa kama benchi la muuza uji, unakuwa kama benchi la muuza kahawa, linakaliwa na kila mtu anayepita mahali pale, na hauwezi kubadilika. Kwa nini? Bado haujasikia kila ambacho Bwana amekukusudia kwenye maisha yako. Lazima ufike mahali urudishe moyo wako, umuulize Bwana, umwambie Mungu, niko mahali hapa Shilabela, ninahitaji kusudi lako, ninahitaji mapenzi yako, ninahitaji sauti yako, ili usogee kutoka mahali ulipo uende eneo jingine ambalo Mungu analitamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisomee Yona sura ile ya 2 mstari wa kwanza, tuendelee kidogo mpaka wa 10.
Sikiliza jambo lililotokea kuwepo baada ya Yona kukubali. Alipoachiliwa kwenye meli, walipomtupa, Biblia inasema Mungu akatuma samaki mkubwa akammeza Yona. Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, nisamehe, ninarudi kwenda Tarshishi, ninaomba sasa nirudi, unipeleke niende Ninawi, nitawaambia ujumbe ule ambao Mungu umenipatia. Ninaachana na swala la kutoroka, ninaachana na swala la kukukimbia, ninarudi Baba, ukinipa nafasi nitaifanya hii kazi. Bwana akamwambia uko sawa, kama umekubali kutumwa, kama umepiga saruti, kama umesalenda, ninakubaliana na hilo. Biblia inasema yule samaki akaambiwa na Bwana, mpeleke mpaka pwani ukamteme mahali pale ili afanye kazi yangu. Lazima ufike mahali ukubaliane na habari za yule aliyekuumba ili ufikie malengo unayoyatarajia. Kama hauwezi kumsikia kamwe, utachelewa, hautafika kwa wakati mahali unapotarajia kufika.
Neno la Mungu linasema, ndipo Yona akamwomba Bwana
Neno la Mungu linasema, ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake
Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
akiwa kwenye tumbo la samaki,
Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu
akasema, Bwana, ninakuomba kwa sababu ya shida yangu.
ya shida yangu, naye akanitikia katika tumbo la kuzimu.
Bwana anasikia mahali popote, hata kama umejificha watu wengine hawawezi kukuona, lakini Bwana anasikia kile unachotaka.
Naliomba, nawe ukasikia sauti yangu, maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari,
Akaomba na yeye ukasikia sauti yake. Ndio, nikiwa ndani ya moyo wa bahari,
gharika ya maji ikanizunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu.
nikawa ndani ya maji pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zinapita juu yangu.
Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu.
Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho ya Bwana, lakini nitatazama tena. Ndio,
Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindini vilizunguka.
ndio, ndio, nilizungukwa.
Mwani ulikizinga kichwa changu, nalishuka hata pande za chini za milima.
Ndio, ndio. Samaki alimpeleka mbali zaidi ya vilindi vya maji ili tu akubaliane kwamba Mungu amekutuma wapi. Unajua ndugu zangu, wakati mwingine huwa tunajitahidi kupambana. Jiulize kwanza, unapambana na nani? Kabla hujaanza kusingizia wachawi, kabla hujaanza kusingizia ndugu zako, kabla hujaanza kusingizia kusoma, kabla hujaanza kusingizia dawa, kabla hujaanza kusingizia majirani, kabla hujaanza kusingizia mtaji, jiulize kwanza, wewe na Mungu mkoje? Maana unaweza kumsingizia mchawi wakati mchawi hahusiki na jambo lolote. Unasingizia jirani yako wakati jirani hahusiani na kitu chochote. Unawasingizia wasomi kumbe hawahusiani na lolote. Unaisingizia serikali kumbe haihusiani na chochote. Fika mahali wakati mwingine umuulize yeye aliyekuumba, aliyekuweka kwenye tumbo la mama yako, ukatembea miezi 9, kisha ukazaliwa, ukatembea mgongoni, ukaanza kutembea kwa miguu yako, kisha ukaanza kujitegemea, ukajirisha, mwishowe ukatoka kwenye familia ya baba na mama yako, ukaanza kujitegemea. Mwangalie huyo kwanza, muulize kwanza ana kusudi gani kwenye maisha yako, ili usitaabike, ili usipate shida, ili usichelewe kule unakotarajia kufika.
Hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele.
Ndio, nenda mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu.
Lakini Yona anakubali, anasema Mungu, niko tayari kufanya kazi na wewe, maisha yangu nitayatumia kwa ajili yako. Ndio,
Wokovu hutoka kwa Bwana.
wokovu unatoka kwa Bwana.
Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Bwana akasema, akamwambia yule samaki, naye akamtapika Yona.
Amen.
Biblia inaeleza Yona alipotapikwa akaenda kwenye ule mji mkubwa wa Ninawi, eneo ambalo lilikuwa kwenye bandari ya pwani, lililokuwa limejaa watu wa kila aina. Lilikuwa na wasomi, lilikuwa na watu wa kila namna, lilikuwa na wanaume wa kila lika, lilikuwa na wanawake wa kila lika, lilikuwa na watoto wa kila lika, lilikuwa na matajiri, lilikuwa na maskini, lilikuwa na wabangaizaji, lilikuwa na kila aina ya tabia zilizokuwa kwenye huo mji wa Ninawi. Ndipo Yona akafika. Badala ya kutembea wiki nzima, Yona alitembea siku 3 tu, akipita kwenye mji wa Ninawi na kuwaambia, baada ya siku 40 Mungu ataiteketeza hii Ninawi, Mungu ataimaliza, haitaendelea kuisha, haitaendelea kuwepo mahali hapa, kwa sababu ya uovu wenu, kwa sababu ya dhambi zenu. Mungu amechukiwa na tabia zenu, Mungu amechukia na tabia zenu na mipango yenu. Baada ya muda mfupi Bwana anakuja kupangamiza. Akapita mji hadi mji, kapita vitongoji hadi vitongoji, mtaa hadi mtaa, kata hadi kata, mpaka mji wote mzima ukawenewa. Akawaeleza ujumbe ule, ujumbe ule ukafika mpaka ikulu, ukaenda kwa mfalme. Ndipo mfalme asubuhi yake akapuliza pembe, akapuliza vilimbi, akiwatangazia wananchi wote, akawaambia wakubwa na wadogo, hakuna anayehitaji kunyonya wala kula. Hata punda hawakuruhusiwa kula, wabaki bandani. Hakuna mtu anayefungua duka wala anayeuza. Wote wakafunga, wote wakaacha kula, wakaanza kumlilia Bwana. Biblia inasema wakavaa magunia, wakilala chini, wakimwambia Mungu, tumekutenda dhambi. Kumbuka watu hawa, kulikuwa na kila watu wa kila tabia, kulikuwa na kila watu wa kila lugha, kila tabia zilikuwepo kwenye huo mji. Lakini kwa sababu walijua Mungu akisema jambo anatenda, walimuogopa Mungu wa Israeli, wakaamua kufunga wote, wakaanza kumlilia Bwana. Bwana akasikia kilio chao, Bwana akayasikia maombi yao, Bwana akasikia kusema kwao, Bwana akaitazama njaa yao, Bwana akawatazama mipango yao. Mji ule wa Ninawi, mji mkubwa uliokuwa na watu wengi, wakamwambia Bwana, hatuwezi kuendelea na dhambi, hatuna muda wa kuendelea na ulevi, hatuna muda wa kuendelea na uchawi. Acha tushughulike na maisha ambayo Mungu umetupatia, acha tushughulike na mipango ambayo Mungu umetupatia. Ndipo Bwana akashuka, Bwana akagairi lile alilokuwa amelikusudia kulifanya juu yao, na hata akawaambia watu wa Ninawi, nimewasamehe, sitayaleta mabaya niliyoyakusudia kwa ajili yenu. Naomba unisikilize jioni ya leo. Kuna wakati umepita kwenye mazingira magumu, nyakati ambazo hazisomeki, umekuwa na shida na changamoto za kila namna. Unalala, unaamka asubuhi umechanjwa chale mwili mzima mpaka kwenye ulimi. Hakuna wakati mwingine unalala, unaamka umelala sebuleni, unaamka umelala koridoni, unaamka umelala nje, unaamka watoto wamelazwa kwenye uvungu. Umepitia kwenye changamoto za mchaka mchaka, umejitahidi kuolewa, ukaolewa na baba naye mkatili asiyekuwa na huruma. Ukisema neno kidogo unatandikwa, unapigwa mpaka unakanyagwa. Kila mahali unapotamani kwenda hauna raha, hauna muda wa kupumzika. Maisha unayaona magumu. Imefika wakati unatamani kujiua, lakini pia huwezi kufa. Kila unapowaza ikitokea ajali wanakufa watu wengine, wewe unakomea kuumia bega na unarudi nyumbani ukiwa hivyo. Unaposikia msiba wanakufa watu wengine, wewe unabaki kuwa mzima. Kwa nini? Pamoja na matabu ulizo nazo, pamoja na changamoto ulizo nazo, pamoja na madeni ulionayo, bado Mungu anakusudi na maisha yako. Anahitaji ugeuke, anahitaji umtazame, anahitaji ueleze pulse yako kwake, anahitaji umwambie yale ulionayo. Acha kuchoka mapema, Mungu anakuhitaji. Umri wako bado unalipa, usijikatie tamaa. Kinachokutaka, naomba nikupe tu elimu ndogo. Badilisha matumizi yasiyokuwa ya lazima. Kipato chako kama ni kidogo, usiongeze matumizi ya kuvuta sigara. Kipato chako kama ni kidogo, usiongeze matumizi ya kunywa pombe. Kipato chako kama ni kidogo, Usijilazimishe kuwalizisha wanawake wote. Kama kipato chako ni kidogo, usieleze hisia zako kwa kila mtu. Kwa nini? Lipo kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bwana anakukusudia jambo. Hauwezi kuishi kwenye nyumba ya kupanga. Bado anatamani kukuona uwe na kwako. Bado anatamani kuona watoto wako wanafanya vizuri. Haukuletwa duniani ili watoto wako wakomee kufanya vibarua. Hapana, lipo kusudi la Mungu. Anakusubiri wewe ujinge kwake. Ukinyenyekea, ukimwambia, ukimweleza, yeye atakusamehe, yeye atakubariki, yeye atakubadilisha, yeye atakupatia kitu kingine. Ni majira ya jioni ambayo mimi ninaleta ujumbe huu kwako ili ufanye maamuzi. Ukiwa mahali pale, Bwana akutendee jambo jipya jioni hii ya leo. Bwana akupe ujumbe mwingine jioni hii ya leo. Bwana akutendee jambo ambalo haukulitarajia mwishoni mwa mwezi huu wa 7. Naomba tuangalie kitabu cha Isaya. Tuangalie kitabu cha Isaya. Tuangalie kitabu cha Isaya. Isaya 38. Anza na mstari wa kwanza mpaka wa 6. Naomba baba, mama, nisikilize tu vizuri. Mungu hajatuleta bure mahali hapa. Mungu ametuleta tukiwa na neno kwa ajili yako. Mungu ametuleta tukiwa na neno juu ya maisha yako. Mungu ametuleta tukiwa na neno juu ya familia yako. Hautabaki kama ulivyo. Hautachoma mishikaki mpaka kuzeeka. Hautachoma vitumbua miaka yote mpaka unaitwa bibi vitumbua. Haiwezekani. Kuna mahali Mungu anataka uende. Kuna mahali Mungu anataka uende. Lazima ukubali Mungu akupeleke mahali anapotaka. Acha kujikatia tamaa, acha kuchoka, acha kukomea mikononi mwa matapeli. Bado Bwana anakuhitaji. Naomba unisomee.
Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia aliugua,
Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa kwenye hatua ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa
Isaya nabii mwana wa Amozi
Amozi akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
akaenda kwa mfalme, akamwambia Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona.
maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza,
Hezekia akajigeuza,
akaelekeza uso wake ukutani,
akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana, akasema, E Bwana, kumbuka haya, ninakusihi.
akamuomba Bwana, akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako.
Naomba unisikilize kidogo, naomba unisikilize kidogo. Unajua kuna watu wengine hata hawana vitu vya kujaribishia kumwambia Mungu, kumkumbusha. Maana tangu wamezaliwa hawajawahi kufanya jema lolote kwa Mungu. Mchana na usiku wanamkosea tu Mungu na hawana muda hata cha kusema tu kumwambia kwamba Baba, nizokela kwesi Mungu oroshiko lwene na ketageke yaya alentohonorosha kuizokerwa. Yani maisha yake yote yamejaa deni, buraza madeni, akogeshwa mwako daiwa. Kila mahali hana neno ambalo yeye anaweza kulisimulia niliwahi kufanya. Akizungumzia habari ya ndugu, ndugu wamemsaidia, yeye hajawahi kuwasaidia. Akizungumzia majirani, yeye ndio anaazima chumvi, hawajawahi kuazima chumvi kwake. Yani kila jema linalowaziwa kwake, yeye hajawahi kufanya jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Endelea. Hezekia akageuka akasema, wewe Mungu,
Akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako.
kumbuka haya, ndiyo, na kufanya yaliyo mema machoni pako.
Hezekia akalia sana sana.
Hezekia akalia sana sana.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema.
Naomba unisikilize vizuri kidogo. Kuna wakati kuna machozi unalia ya bure yasiyokuwa na matokeo. Kwa nini? Pengine unayemlilia sio mtu sahihi. Kuna mahali unaweza kutoa machozi yako kwenye eneo ambalo sio. Unamlilia mtu ambaye hawezi kukusaidia jambo lolote. Lakini kuna mahali ambapo machozi yako ukiyamwaga yanapata majibu. Naomba nikukumbushe baba au mama au kijana. Naomba nikukumbushe, Mungu aliyekuumba Ndiye anayepaswa kuyaona machozi yako, na yeye huwa hayaachi machozi ya mtu yakadondoka bure. Ni lazima atayakinga na baadaye atayarudisha kwako. Acha kuwalilia watu, acha kung'ang'ana kwa mtu. Mtu anakufukuza anakuambia mchana na usiku toka, na wewe umeng'ang'ana uko pale. Eneo hilo sio salama. Nenda ukubaliane na habari za Mungu. Wanadamu wana uwezo wa kukugeuka, wanadamu wana uwezo wa kukuacha, wanadamu wana uwezo wa kukusahau. Hata kama uliwalisha, hata kama uliwavika, hata kama uliwakopesha, wanadamu wana muda wa kusahau. Na hata wakikuona njiani watasontesheana, watasema unamuona huyo ndiye aliyekuwa vunja bei kwenye kipindi cha kipindi kile, lakini leo hana chochote. Waliolala kwako hawatalala kwako tena. Waliokuwa wanakuja wanakukimbilia hawawezi kukukimbilia. Waliojua majina yako hawatayakumbuka majina yako. Waliojua nyumba yako hata namba ya nyumba hawataikumbuka, hata mtaa hawataukumbuka. Lakini Mungu hawezi kusahau. Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Kuna watu wanaweza wakasahau kwamba ulikuwa mchoma chipsi, wanaweza wakasahau kwamba ulikuwa unauza mahindi, wanaweza wakasahau kwamba ulikuwa unauza matunda, lakini Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Naomba nikwambie, geuza hilo hitaji lako, mawazo yako, shida zako, mwelekezee Baba. Yeye ana majibu yako, maana anajua muda wa kuzaliwa kwako, analijua kusudi lako, anajua hatima yako. Kuna kitu amekiandaa kwa ajili yako jioni ya leo. Fanya maamuzi, umwambie Baba afanye jambo juu ya maisha yako. Endelea.
Mstari wa 3.
Ndio.
Akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi,
Mungu akamwambia, kumbuka haya.
kwamba nimekwenda mbele yako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Hezekia anajieleza, nimeenda mbele zako kwa moyo mkamilifu, ni kweli nimetenda mema mbele zako.
Hezekia akalia sana sana.
Hezekia akalia, akalia. Mama, angalia eneo la kulia machozi. Usimlilie kila mtu aliye mbele yako, hata kama amechukua haki yako, Mungu atairudisha kwa wakati wake. Hata kama wamekudhulumu mali, Mungu atakuletea kwa wakati wako. Wapo watu wasioshiba, wakati unazitafuta na mme wako, unazihangaikia wewe na mme wako, mnalima majaruba, mnalima mihogo, mlipozipata mkahama kutoka Bukoli mkaja Geita, mkajenga kwenu. Mume wako alipokufa, ndugu zake wakakaa kikao, wakaja wakaanza kuithamini mali ya ndugu yako. Walichokifanya, wakakuambia nyumba ni ya ukoo, hakujenga pesa za kwake. Wakakuambia wewe nenda ukaolewe, waache watoto wabaki mahali hapa. Naomba unisikilize, hata kama ndugu wamekunyanyasa, wamekunyima nafasi yako, yupo Mungu anaweza kukupa muda mwingine. Waache wagombanie, Mungu atakupatia eneo jingine tena, watakuja kwako kwa aibu. Endelea.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema,
Neno la Mungu likamwijia Isaya kusema,
enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako,
hebu nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako anasema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Tazama, ninaziongeza siku zako. Badala ya kufa leo, ninakupa bonus ya miaka 15.
15.
Naomba nisikilize vizuri. Naomba nisikilize vizuri ili ufanye maamuzi yako jioni ya leo. Mara nyingi kuna vitu ambavyo watu vinatuchelewesha kufanya maamuzi. Huwa kuna watu wanahisi kwamba wale tuliookoka na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ni kama watu tuliocheza karata ya kupoteza. Naomba nikwambie, hatujapoteza. Mungu ndiye aliyetuumba sisi wote, Na hakuna mtu anayeweza kufanya nje ya kila ambacho Mungu amekikusudia. Mungu akiamua leo upumzike, unaweza kupumzika kwa lugha yoyote. Kuna watu wanaanguka na pikipiki wanapona na wanaendelea kuishi. Lakini kuna mtu mwingine akianguka kidogo tu ndo amepoteza maisha. Mungu huamua yeye mwenyewe nani abaki, nani aendelee. Kuna mambo ambayo wakati mwingine yanatuchelewesha ndugu zangu. Kuna vitu ambavyo vinatuchelewesha. Acha kujiongezea vitu ambavyo sio vya lazima mpendwa. Naomba jioni ya leo ufikirie, uyaangalie mambo ambayo yamekuchelewesha. Mambo ambayo unajua kuna vitu vingine huwa ninavishangaa duniani. Yaani mtu unafanya kazi, kipato chako ni shilingi 7,000 kwa siku, halafu unabeba shilingi 5,000 unaipeleka kwa mganga. Unaenda kumwambia mganga angalie njia zako. Mganga mwenyewe hata baskeli ulionayo wewe yeye hana. Halafu ndo unampa nafasi aangalie njia zako. Watakatifu, anayejia njia za wanadamu ni Mungu ambaye ndiye aliyetuumba. Aliyekunyima wewe ndiye aliyenipa mimi. Huyo ndiye aliyetengeneza sempo za wanadamu duniani. Haleluya! Na ndio maana unatuona tunaonekana hivi kama tulivyo. Onge babolo mona rwakwendo yombegeke hamere Mungu lekamumba rwa nyuma. Dihuta kakosangira. Yaponeja poneja toto nyamoko mwisho kono. Waboleme baba bange tore na mironde yaboleme noko twara nolo moto. Aleya osanga otwara kabutola. Ala magolo. Olo kalora ochaminala. Keko yokokoro kwa kotwara kabutola. Nolo kwa rota kere kwa kotora mkadeti. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu ukimwangalia mpaka unamshangaa namna ambavyo alivyo. Unakuta namna ambavyo Mungu ametutengeneza na hawezi kujibadilisha. Namna ambavyo Mungu akikutengeneza. Kuna wanaume huwa nakutana nao wana vitambi, ni kama ana mzigo umemsumbua, hawezi kuupeleka mahali popote. Eng'umbe nungerire kono go mwisho. Urololoko wigezejo hashirako. Kalelele ng'umbe yashirere kono. Lyamalele Mungu letashokelaga. Noloka jongwa bokota boba China. Hata kama ungepewa dawa za Kichina, Mungu akishamaliza kukuumba amemaliza. Ukibahatika kupewa kifua kikubwa, basi burudika nacho ulicho nacho hicho. Ukibahatika kupewa kuna sura, hata kama ungepewa wewe kukipikia, utapika asubuhi, mchana na jioni, milo 4, lakini kila siku utamkuta yuko vile vile, hawezi kubadilika, hata kunawiri hapana. Kwa nini? Ndivyo Mungu aliamua kumuumba ili alete utukufu mbele za nani? Kwa Mungu. Lakini mtu mwingine akiitwa nesi tu, wewe taniitako, wala hata hujamuongezea hela. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu ndiye anayetugawia. Na kuna sura zingine hata huwa hazifanani kunywa pombe. Yaani unakuta mtu amekunywa pombe za shilingi elfu za 500. Sura tu yenyewe haifanani kunywa pombe za 500. Unajua kuna sura zinazofanana kunywa matapatapu. Sasa unakutana na sura nyingine ukiiangalia haifanani kunywa pombe za 500. Ole bagwa. Anapiga njiani anawaambia watu, nimekula hela yangu, ni hela nayo 500 do. Kuna wanaume mjini wanashinda wamekaa kwenye vijiwe vya kahawa. Kazi yao ni kuhesabu matajiri walioko Geita, waliojenga nyumba nyingi, walio na magari mengi. Ulena mge baba na familia yako, watoto wanaenda shule, unaenda unakaa kwenye kijiwe cha kahawa kujadili matajiri wenzio. Kwa nini usiende na wewe kutafuta? Bwana asifiwe. Mpe nafasi Mungu kwenye maisha yako. Mambo ambayo unayaona hayako sawa, ukimweleza Mungu anakutengenezea. Vile unavyoviona ni kama havijakaa vizuri, yeye ana uwezo wa kukurejeshea. Mjini hii ni ya wote. Mtu yeyote ukikaa sawa unatoboa, na ukikaa vibaya unatoboka. Kwa ni namna gani unakaa?
Pazuri pamoja na Bwana. Msikilize Bwana anasema nini, atakuonyesha mahali pa kupita. Ndio maana unawaona wengine duara wanazikimbia, wengine wanarudi pale. Siku umeondoka, wiki moja ya pili unaisikia duara imepiga, na pale ndipo ulipokuwa hisa ulishauza. Unaondoka, unaanza kulaumu, unahisi kuwa ni laana. Hakuna cha laana. Mpatie Yesu maisha, mwambie Mungu aliyekuumba, maana hauko duniani kwa hasara, uko duniani kwa faida. Hauwezi kushinda mchana na usiku unavuta tu sigara, unakunywa pombe. Haujaletwa duniani kwa ajili ya umalaya, haujaletwa duniani kwa ajili ya zinaa tu, haujaletwa duniani kuwa mtu wa kuteseka. Bado Mungu anakusudi juu ya maisha yako. Naomba nikupe nafasi jioni ya leo, baba, mama na kijana, chukua nafasi wakati huu ninapozungumza na wewe. Hili ni ujumbe ambao Bwana alitupatia tuulete kwenye mji wa Shilabela. Wewe unayepita na wewe uliyekaa, wewe uliyesimama na wewe uliyeko dukani, ni majira mazuri haya ya kukubali ujumbe wa Bwana juu yako, ya kwamba Baba ana neno la kuzungumza na wewe jioni hii. Nami amenipatia kibali cha kuomba pamoja na wewe bila kujali mambo unayoyapitia, bila kujali eneo ulilopita. Hata kama umekatishwa ukawekwa kwenye mazingira magumu, umechanjwa chale za kila namna, umepewa ilizi za kila namna, Yesu yupo, atakupa maisha mengine. Hautabaki mahali pale, hautapigiwa honi, utawapigia honi kwa wakati wako. Mpe Bwana maisha jioni ya leo, mpatie Bwana maisha jioni ya leo. Naomba waimbaji tuimbe hapa, nami nipate nafasi ya kuomba na watu wa Shilabela walio tayari kuombewa juu ya maisha yao. Una changamoto yoyote unayoiona juu ya biashara, juu ya kazi, juu ya maisha, afya yako hailipi kama unavyowaza, Mungu ana uwezo wa kufanya. Hezekia alimuongezea miaka 15, akarudisha kwa swala la kufa, Mungu akalibadilisha. Mungu atabadilisha hatima yako jioni ya leo. Hatuhitaji vitu vingine zaidi ya hapo. Hatuhitaji maji wala mafuta, maana Mungu hakutuumba kwa mafuta, alituumba kwa udongo, akapulizia pumzi ya uhai, tukawa nafsi hai. Hivyo neno lake liko hai kwa mtu yeyote anayeamini, anayekubali. Mungu anamtendea kwenye maisha yake, na kila mtu ana haki ya kumwambia Mungu kila anachokitaka na kuyafanya anayoyapenda, na Mungu anafanya kwenye maisha yake. Wakati tunaimba, wewe una nafasi ya kutembea ukaja hapa mbele bila kujali kile unachokihitaji. Bwana atahusika na wewe. Kama unahitaji Mungu atende jambo kwenye biashara na shughuli zako, Bwana atatenda jambo. Badala ya kufanya biashara ya unaweka na mkaa kwenye kopo la pesa, Mungu ataondoa, atalinda mwenyewe kwa namna anavyojua. Wakati huu mzuri tunapoimba, pita na utembee mbele za Bwana. Njoo, njoo uje mbele za Bwana. Bwana atafanya jambo juu ya maisha yako.
Mungu kama wewe,
Magonjwa yana muda mrefu hayana majibu. Bwana ana majibu jioni ya leo.
Mungu kama wewe,
Umelia umetosha, Bwana ana jambo jioni ya leo.
Mungu kama wewe, ewe Mungu,
Umekatishwa tamaa, Bwana ana jambo jioni ya leo. Tembea uje mahali hapa, usikate tamaa. Baba atakufanyia jambo jioni hii, na ndiyo maana neno hili amelileta kwa ajili yako, ili uone nguvu yako, ili uzione baraka zako, ili uone kusudi la Mungu katika maisha yako.
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, kama wewe, ewe Mungu,
Wakati tunaimba, kata shauri mahali ulipo, tembea, sogea mahali hapa, tuje tuombe pamoja na wewe. Mungu anayo majibu juu ya maisha yako.
Mungu kama wewe.
Mungu atatengeneza hatima ya maisha yako.
Nasema Mungu kama wewe,
Jioni ya leo ipo hatima ya mtu mmoja, Mungu anaitengeneza.
hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu Baba, hakuna,
Karibu sana, ninakukaribisha, tembea uje hapa.
Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu Baba, hakuna Mungu kama wewe,
Sana watakatifu. Amina, ubarikiwe sana mliofika. Wewe kama uko una shida na una tatizo, ni nafasi yako njema ya kuwekwa huru. Mungu yuko mahali hapa, anayezungumzwa ndiye aliyekuumba. Kwa hiyo kila kitu atakifanya kuwa safi na salama na chenye uhakika katika maisha yako. Tembea uje kabla hatujaomba, tunahitaji kuomba sasa. Chukua nafasi, tembea ufike mahali hapa. Baba, mama, kijana, njoo. Asanteni sana mliokwisha kufika. Mungu aendelee kuwabariki. Tembea wewe ambaye uko mbali na unasikia, njoo, njoo, Bwana akupe nafasi nyingine. Inueni mikono nyie mliofika mahali hapa. Tunahitaji kwenda kuomba, tunahitaji kumtukuza Mungu. Sema maneno haya: E Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Umenisikiza maneno yako. Sema kwa kinywa chako, umenisikiza maneno yako jioni ya leo. Ewe Yesu, nisaidie. Sante kwa ajili yangu kunipe uamuzi huu ambao ninao sasa ulionipatia. Huyo shetani siku zote amenichezea, na leo ninamkataa kwa jina la Yesu. Kwa leo ninamwamini Yesu, ninamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa dhambi zangu zote, siondoe Bwana Yesu. Mimi ni mtumishi wako ambaye sasa ninapenda nikutumikie katika ujana wangu, katika ubinti wangu, kwa jina la Yesu. Ewe shetani, achia maisha yangu, achia maisha yangu, sikutaki kwa jina la Yesu. Toka, achia haya maisha. Ninamtaka Yesu peke yake. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, naomba na kuamini, naomba na kukupenda Mungu, kwa jina la Yesu. Amina, amina, amina. Tulieni vijana, sasa niombe. Inua tu mkono wako, na wengine watumishi wa Mungu mweke mikono juu yao. Baba, katika jina la Yesu, fumba macho. Ninakushukuru, ninakubariki kwa matendo yako makubwa Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya watu hawa, asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Hawa ni vijana wa kwako, umewaruhusu kulikimbilia hili jina lenye uweza, jina lenye nguvu, linaloweza kuwapa nafasi ya kuponywa na kutiwa nguvu. Shetani, achia maisha yao, achia maisha yao, toka, achia kwa jina la Yesu. Tunaangamiza, tunaharibu, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Pepo, majini, mashetani, mizimu na miungu, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaharibu mtandao wako, tunafuta kumbukumbu zako zote katika jina la Yesu. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji nguvu ya Mungu. Ponya Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Yesu usiyekuwa na upendeleo. Umewaona watu hawa na unatamani watu hawa uwafanye kama vile wewe upendavyo. Wabadilishe, ondoa tabia zao mbovu, ondoa maisha yao mabovu, ondoa fikira zao mbovu. Toka, njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninabomoa na kuharibu kila mtandao ulioko kuzimu, ulioko angani, ninaharibu kwa jina la Yesu. Majini, Subiani, Jabrini, Makata, Maimuna, Sharifu, toka chia kwa jina la Yesu. Ninabomoa, ninaharibu, ninafuta kumbukumbu zake zote katika jina la Yesu. Na katika ulimwengu alio nao mtu huyu, aponywe kwa jina la Yesu, afunguliwe kwa jina la Yesu, afunguliwe kwa jina la Yesu. Ninaharibu haraka, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Ninabomoa, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kijana huyu, mwachie, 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 toka chia, toka chia, toka chia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakemea, nang'oa, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuchoma moto, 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 moto wa Yesu. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Achia moyo wake, achia maisha yake, achia, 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 achia. Huna nguvu tena, huna nguvu tena, huna nguvu tena. Toka chia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye mwema, kwa jina la Yesu aliye Bwana. Ponya sasa kwa jina la Yesu. Inafurahia msalaba, nafurahia nguvu yako, nafurahia ushuhuda. Toka chia kwa jina la Yesu. Alivyoamua Bwana, anzisha mpango wako mzima katika maisha yake. Tenda maajabu juu yake, tenda maajabu juu yake, tenda maajabu juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Nenda ulikotokea, toka kwa jina la Yesu. Sante Yesu kwa ajili ya kijana huyu. Sante Bwana kwa ajili ya mjakazi wako. Ponya leo, ponya leo maisha yake, ponya leo maisha yake. Ninakushukuru, ninakubariki. Toka, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simamisha haki yako na pendo lako juu yake, onekana juu yake, ponya juu yake, simama juu yake kwa jina la Yesu aliye hai. Sante Bwana, katika jina la Yesu. Nendeni kwenye viti hapo. Inua mkono wako ni mshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nikushukuru, nikubariki, nikutukuze kwa ajili ya matendo yako makubwa uliyoyafanya. Kwa jina la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu na Baba yetu wa uzima. Sante kwa neno lako, sante kwa ajili ya watu wako waliosikia neno hili. Sante kwa ajili ya ukamilifu wako ambao watumishi wako umewaelekeza mambo ya kufanya jioni ya leo. Bariki eneo la Shilabela, bariki wafanya biashara wote wa Shilabela, bariki watoto wote, mabinti, vijana na wazee. Nenda Bwana ukapate kuonekana. Nikushukuru na kukubarikia. Bariki waendesha pikipiki na daradara za baskeli, bariki waendesha bajaji, bariki watu wenye magari, na bariki watu wote wenyeji wa hapa. Ni katika jina la Yesu tunaomba, uwakumbuke kwa kuwafanikisha. Nami ninaomba nikiamini katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika,
Piga Kofi kwa Yesu. Haleluya.
Sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali nimefika, nimeona mkono wa Bwana, na sasa ninaimba, Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimefika, Baba. Mahali nimefika, nimeona mkono wa Yesu, na sasa ninaimba, Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimeona wema wako, na sasa ninasema. Mahali nimefika, nimeona umenivusha, na sasa ninaimba, Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Fika nimeona wema wako, siwe yoyoyo. Oh, mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninaimba, Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimeona wema wako, na sasa ninasema. Umeokoa Yesu, umetenda mambo makubwa, na sasa ninaimba, Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimeona wema wako, na sasa ninasema. Mahali nimefika, nimeona mkono wa Yesu, na sasa ninaimba, Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimefika, Yesu weye. Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. Watu wa Mungu, shangilia Yesu. Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda. Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. Yesu anatenda, Yesu anajibu, Yesu anajibu. Tia tia kidogo, tukus. Hale, tuko katika shamba la Bwana. Haleluya.
Amina.
Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya.
Amina.
Tumekuja kuvuna watu kwa Bwana. Haleluya. Tena haleluya.
Amina.
Imba haleluya.
Amina. Amina.
Haleluya. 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 Vigelegele. Shangilia, sijasikia vigelegele bado. Tena shangilia Yesu, shangilia Yesu. Hey, jina la Yesu ni la ajabu sana. Natamani kuona watu wakija cheza, acheza tena, cheza tena, acheza tena. Imba Yesu wewe ni Ebeneza. Yesu ni Ebeneza. Baba ni Ebeneza. Baba wewe ni Ebeneza. Yesu ni Ebeneza. Baba ni Ebeneza. Tunakuinua Yahweh Ebeneza. Baba ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Ninasema wewe ni Ebeneza. Yahweh ni Ebeneza. Yahweh ni Ebeneza. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu hatuchoki. Kesho tuko miti mirefu. Bwana asifiwe sana. Tuko miti mirefu sokoni kesho. Kwa hiyo kama mpendwa wetu wa Shilabela unatusikia na ungetamani kuungana nasi, tukute pale miti mirefu saa 9 tunaliamsha. Bwana asifiwe. Tunamtangaza Kristo mahala pale, tutaombea watu mahala pale, kuna watu watamuona Bwana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa wangu, karibuni. Sisi ni kanisa la AIC. Tunapatikana hapo Kalangalala mkabala na soko la dhahabu. Bwana asifiwe sana. Usitishwe na jina la dhahabu, wewe njoo, tunapokea watu wa aina zote. Mola asema watu wote pale mnakaribishwa. Ibada zetu kila Jumapili tunaanza saa 12:30 mpaka saa 3:30. Ibada ya kwanza. Ibada ya pili ni saa 4 kamili mpaka saa 6:30. Ibada ya pili.
Zote unaruhusiwa kutokana na muda wako, mtu wa Mungu. Karibu hapo utapokelewa. Ibada za katikati ya wiki, kila siku asubuhi tunaanza na Bwana. Haleluya! Kabla ya kwenda kwenye shughuli zako, njoo hapo. Tuna ibada kila siku asubuhi saa 12 mpaka saa 12 dakika 50. Ni dakika 50 tu peke yake. Unaanza na Bwana, utaona mabadiliko katika maisha yako kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumatano saa 10 kamili ni ibada ya maombi. Tunakuwa na ibada kwa ajili ya maombi. Alafu kila Alhamisi ni ibada ya vijana. Tunakaribisheni sana vijana wenzetu. Na kila Ijumaa ni ibada ya wamama na wanawake wote. Ibada ya wanawake wote. Uwe dada, uwe mama, uwe bibi, karibu hapo. Tutapata nafasi ya kuwa na maombi ya pamoja saa 10. Na Mungu wa mbinguni atubariki. Karibuni Kalangalala. Yes.